Ijtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qalu ya Rasulullah, wakasema kumwambia Bwana Mtume Muhammad, wama hunna, ni madhambi gani hayo saba yenye kuangamiza? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, dhambi ya kwanza ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ni kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa haki, au kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumchanganya na kitu kingine, au kumtegemea asiyekuwa nani? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umefahamiana? Dhambi ya pili asihru, ni uchawi. Au watu wenzako usingizi, unawaangia usiku, unawachezesha usiku, unawatembeza usiku, unawahusudu binadamu wenzako, jua kwamba unafanya akbarul kabair, madhambi yenye kufanyaje? Yenye kuangamiza. Umemchukua binadamu mwenzako umemweka sea msukule, jua kwamba tartakibul kabair, unafanya madhambi makubwa yenye kufanyaje? Yenye kuangamiza. Sala yako itasili au haisili? Tumeelewana vizuri? Na wakati mwingine hawa ndio unawakuta mstari wa mbele zaidi katika kutekeleza ibada ya nini? Ya sala. Lakini lililo la ajabu na la kusikitisha mno, maal asafi shadid, mtu anakuja kuanga mpaka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakuja kuanga mpaka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ile hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti yote ni mali ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na asilinganiwe yoyote na kuabudiwa yoyote isipokuwa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo kuna mtu anaona ni fahari kumiliki uchawi na kwenda kumdhuru mwenzake, na mwingine anasema kwamba ili heshima ipatikane lazima amiliki kitu hicho, lazima awe na mzigo. Imekuwa ni kama vile sehemu ya fashion. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ishtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni, jitengeni mbali kabisa na madhambi saba yenye kuangamiza. Dhambi ya kwanza ashirku billah, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasihri, pamoja na uchawi. Kuna mtu anaona kwamba umemzidi cheo tu anakubamiza, faida yake nini? Mtoto wa mwenzangu anaenda kufanikiwa, unambamiza, faida yake nini? Hata ukimdhuru haufanikiwi, hauchukui kile ambacho alichonacho. Mwenzangu kasoma zaidi, unambamiza, lakini elimu alionayo, je, kama umembamiza ndio itakujia wewe? Utajiri na pesa ulizonazo, hata ukirogwa ndio zile pesa utapata wewe ambao unamfanyia hayo? Hapana. Utajiri wa usiku, umaskini wa mchana. Ishtanibu sab'a al-mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Lakini ujue kwamba kabla yako walikuwepo huko watu wa mfano wako, lakini leo wako wapi? Hawapo. Wako watu waliochukua wenzao wakawafanya misukule, leo wako wapi?
Hawapo. Wako waliowafitini wenzao kwa aidha mali au mashuhuri au elimu walionayo, lakini leo wako wapi? Hawapo. Hawapo. Maana yake na sisi tutaondoka kama walivyoondoka, lakini ulimwengu huu ni hadithi. Basi kuwa hadithi nzuri baada ya kuondoka, usitengeneze hadithi iliyokuwa mbaya. Leo mnamuimba Binti Lukungu mpaka kwenye daku.